Na maswali yangu yatakuwa yanamnukuu katibu wa itikadi na uenezi wa zamani wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni balozi mstaafu Polepole, ambaye bila shaka nafikiri wengi tunafuatilia kile ambacho anakizungumza, sababu dunia sasa ipo kiganjani kupitia mitandao ya kijamii. Katika moja ya aliyoyazungumza, kuna vyama ambavyo ni project wa Chama cha Mapinduzi, na miongoni mwa hivyo vyama ni ACT Wazalendo, na kwa ushahidi na kuhakikishia Watanzania akasema yeye mwenyewe amehusika alipokuwa katika hizo nafasi za juu kutengeneza hiyo mifumo ya vyama kuwa project, yani miradi ya Chama cha Mapinduzi. Na tangu imetolewa kauli hiyo sijasikia kauli yoyote ambayo imetolewa na ACT Wazalendo kupinga ama kukubali juu ya hilo. Sasa leo natueleza nini mwenyekiti kuhusiana na hilo? Lakini swali la pili pia, jana alisikika pia akizungumza kwamba mifumo ya NIDA imeunganishwa kwa Chama cha Mapinduzi na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Na yeye akasema yeye mwenyewe alihusika na akaomba radhi kwa Watanzania kwa kile ambacho amekifanya. Na akasema kama kuna chama serious kinachopanga kwenda kushiriki uchaguzi, kihoji kwamba watafutwe watu specialist waende kwenye mifumo wathibitishe juu ya kile ambacho amekizungumza. Msimamo wa ACT Wazalendo, kwa sababu kauli ya Polepole bila shaka kwa nafasi ambazo alikuwa nazo sio ya kupuuza. Msimamo wa ACT Wazalendo ni upi katika hili? Asante.
Bwana Michael kutoka Star TV, Bwana Polepole na mambo yake mengi. Mimi nimemwona mpaka nimeshindwa kufuatilia, leo kasema nini, kesho kasema kitu gani. Amekuwa mambo mengi sana. Sasa haya ya kwamba ilikuwa ni project, maybe niseme labda hiyo behind the scene, lakini sisi tulioingia kwenye chama hichi 2019 hatukuingia kwa sababu ni project ya chama, wala hatukuliona hilo kwamba, na kama tungeliona hilo wala tusingekwenda ACT Wazalendo, kwa sababu tulitendwa na Chama cha Mapinduzi. Sasa watu mliotoka huko alafu mkakimbilia ACT Wazalendo alafu useme ni project ya Chama cha Mapinduzi, kwa kweli it's a serious mismatch kweli. Na sidhani kama katika tu akili za kawaida kwamba hizo zinaingia akilini. Kama ilikuwepo, I don't know, huko nyuma, lakini sisi hatukuiona. Tumefanya utafiti wa kutosha kabla ya kuingia chama cha ACT Wazalendo. Wapo wenzangu hapa walikuwa ni wajumbe walioshiriki katika kufanya hiyo due diligence, na huku wakajiridhisha kwamba hichi ni chama makini cha kuweza na wakati ule nadhani dada kiongozi wetu wa chama alikuwa katibu mkuu wa chama. Kwa hiyo ni kuhakikishie kwamba sisi hatukukuta hata harufu ya jambo hilo. Sina hakika hayo yanaweza kunini vizuri awape wananchi ushahidi wa haya. Hii mifumo ya NIDA na kwamba imeunganishwa na nini ya uchaguzi na Chama cha Mapinduzi, mimi naomba kama watu makini tuendelee kuyachukulia kwamba hizi ni tuhuma, lakini tunachosema kwa ujumla wake na ambacho tunakisemea na bado tutaendelea kukipambania ni kwamba lazima mfumo unaokwenda kusimamia uchaguzi uwe na integrity ya kutosha, kuaminika katika kufanya chaguzi. Kama kuna hilo, tumshukuru labda sote kwamba na Polepole hilo amekuwa kama whistleblower, na ambalo sote kwa pamoja tunastahiki kulipambania kuhakikisha kwamba hilo jambo linaondoka. Lakini kwa sasa hivi nadhani sisi tunalichukulia kama ni tuhuma ambayo inafaa kuifanyia kazi.